Halmashauri ya wilaya Singida, ambapo hapa tumekutana na dada yangu hapa. Dada yupo na mwanaye hapa akimbembeleza, sisi tuko naye hapa. Sasa dada, mtoto wako anaitwa nani? Naona ana shavu kweli kweli. Anaitwa nani?
Anaitwa Maki.
Anaitwa Maki. Hili jina nani alimpa? Ulimpa wewe au alipewa na babake?
Nilimpa mimi.
Ulimpa wewe.
Mm.
Maki ina maana gani?
Alama.
Alama.
Mm.
Kwa nini ulimpa mtoto wako jina Alama?
Alama yangu hii kwa sababu nalipenda.
Unalipenda?
Mm.
Sawa. Unaweza ukatupa picha jinsi ambavyo ulimpata hii alama ulivyoipata?
Eh,
Hebu tuambie.
mimi nilikuwa nasoma chuo mwaka wa kwanza. Nimesoma sijamaliza hata semester, nikawa sijafanikiwa kurudi tena kwa sababu ya hali ya kiuchumi.
Unaposema hali ya kiuchumi una maana gani? We Maki wewe.
Ada ilikosekana ya kurudi, ndio hivyo nikawa nyumbani. Mwisho wa siku ndo nikampata huyu Maki.
Sasa ulimpataje? Maana umetukimbiza kweli kwenye habari yetu, yani ulimpataje?
Nilikuwa na mahusiano na huyo kijana ambaye amenipa huyu Maki.
Na huyo kijana ulivyo kwa mara ya kwanza ulivyompa taarifa kwamba wewe una ujauzito alipokeaje?
Mara ya kwanza alikataa. Kadri nilivyoendelea na ujauzito baadaye akawa amekubali.
Na mwanao sasa hivi ana umri gani?
Ana miezi 3 kamili.
Miezi 3 kamili. Unapitia changamoto gani katika malezi ya Maki?
Changamoto zipo nyingi.
Mfano.
Mfano wa changamoto hizo kama mahitaji ya huyu mtoto na namlea mwenyewe yani.
Unamlea mwenyewe. Si baba wa mtoto alikubali, kwa nini ameshindwa kuendelea kutoa malezi kwa mtoto?
Anamlea japo sio kivile.
Aha. Na wewe binafsi unatamani kama ungeendelea kusoma, ulikuwa unatamani kuwa kama nani siku ambavyo labda pengine ungekamilisha masomo yako?
Mi kwanza masomo yangu nilikuwa nasoma recording and archive management. Nilikuwa natamani sana niwe secretary.
Secretary. Na nachoamini mimi kupata mtoto sio mwisho wa ndoto zako. Labda je, una mikakati gani mingine ambayo unaifanya kwa ajili ya kuweza kurudisha kuishi kwenye ndoto zako?
Na kwa sasa nipo tu nyumbani, ila nilikuwa nafikiria nimlee kwanza mwanangu akue angalau kidogo, nitafute mtaji nifanye biashara.
Sawa. Marafiki zako ambao ulikuwa unasoma nao wa mtaani kwako wanakuchukuliaje walipokuwa na hiari? Ya wewe ukiwa na ujauzito, umeenda huko, umerudi na ujauzito, wanakuchukuliaje wakikuona?
Wanavyonichukulia mi naona kama wananishangaa sana kwa sababu labda nilikuwa nasoma alafu kama hivi sasa hivi nina mtoto, wanakuwa wanashangaa.
Wanaona kama ni kitu tofauti sana. Haya, hao ni marafiki wanakushangaa. Na vipi kwa upande wa wazazi sasa, wao walivyoona binti yao ana ujauzito, wao walipokeaje? Au na wao kwa upande wako wanakuchukuliaje? Usiogope, najua mama anakuangalia, wewe sema tu.
Ami kiukweli wazazi wangu walikuwa pamoja na mimi kipindi chote cha ujauzito mpaka nikajifungua, mpaka hivi sasa wananisaidia kumlea mwanangu.
Sawa. Mama Maki. Haya. Bibi Maki, habari?
Abe, salama.
Binti tumemsikia hapo ameelezea kwamba aliporudi nyumbani changamoto ya ada ndio ilimpelekea kutokuendelea na masomo yake na hatimaye kupelekea kupata ujauzito.
Eh. Mhm.
Hali ya kiuchumi kaelezea, yani unaweza kutuambia kwamba ilikuwa ni namna gani hali ya kiuchumi ambayo ilipitia pale ikamfanya binti asiendelee kwenda kwenye masomo yake?
Yaani ni hali ya uchumi, yaani mimi mwenyewe binafsi ambaye ndio mama, nilikuwa natamani mwanangu hata sasa hivi, yaani akiachisha kunyonya aendelee na masomo, ila changamoto inakuja kwenye ada, kwa sababu pale chuoni wanajitegemea kula, bado ada, bado hujalipia nani karo ya kulala, ndio changamoto iliyopo. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, mpaka sasa hivi ndio ilikuwa mwaka wa tatu, sasa hivi ndio alikuwa anataka amalizie.
Na baada ya kufahamu kuwa binti yako ni mjamzito, ulianza kumpeleka pia kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kulinda afya ya mtoto na yeye mwenyewe?
Nilimpeleka mimi mwenyewe kwa sababu alianza kuugua. Baadaye babake kaniambia, mbona huyu mtoto anaugua afu homa haziishi, hebu mpeleke akapimwe. Hadi tulivyoenda dispensary kapimwa, kaonekana ana ujauzito wa mwezi mmoja. Nilirudi nyumbani nikamwelezea babake kama kawaida, nikamwambia huyu mtoto ni mjamzito, na hajaendelea kunihoji kwa sababu tukasema mtu akiwa mjamzito ukimfuatilia fuatilia sana anaweza akachukua maamuzi mengine. Sie tukiwa kama wazazi tulimwacha mpaka sasa hivi tunalea.
Na vipi huyo kijana sasa ambaye alimpa ujauzito binti yako? Je, huwa hata anafika nyumbani au anafanya hata mawasiliano yote kujua hali ya mtoto wake inavyoendelea?
Mawasiliano labda wanafanya wenyewe, lakini kuja nyumbani na ye labda anaogopa kwa sababu silikuwa anasoma. Alafu na ye kama ye huyo kijana, mi binafsi sielewi, sijui yuko wapi, sijui yuko masomoni, hata yeye hata sielewi, labda ye binafsi anajua.
Na ushauri gani sasa kwa wazazi wengine ambao mabinti zao wanapata ujauzito wakiwa masomoni, labda ushauri gani ambao unatoa?
Mimi kama mimi natoa ushauri, yani kupata ujauzito sio mwisho wa kusema labda ndio nimekuwa na mtoto sisomi tena. Wanasoma hata watu wazee, yani akiacha kunyonyesha aendelee na masomo. Kama mi mfano ada inaruhusu, ataendelea kama ye bado anapenda. Kama hapendi naye anatafuta sehemu ingine ili afanye hata biashara, sio kukaa hivi hivi.
Asante.